Ipata hivi punde, lakini tukisonga mbele ni kwamba wanajeshi 74 wamerejea kutoka Dafur, Sudan walikokuwa wametumwa na Umoja wa Mataifa katika shughuli ya kulinda amani katika eneo hilo lililokuwa limekumbwa na vita kwa miaka mingi. Wanajeshi hao walirejea baada ya kuimarika kwa amani nchini humo. Eneo la Dafur magharibi mwa Sudan lilikuwa limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu tangu wakati waliyekuwa rais wa nchi hiyo na kubanduliwa baadaye Omar al-Bashir. Mmoja kati ya wanajeshi waliokuwa wametumwa alifariki kutokana na homa ya korona.
We went there to keep peace and we really tried, and I'm happy Sudan has peace. There was violence at some point, but at the end of the day, we were able to deliver.
We marked the closure of UNAMID following a resolution by the UN 2059/2020 that directed that the mission be closed down after relative peace obtaining in the Sudan.
We were supposed to change midstream, but because of issues of winding up of the mission, they overstayed for 21 months. And we are pleased with the work they have done. They have really projected our good image to the world, and we have had a wonderful service as military police in Dafur.
Taarifa ya Jaji Mkuu na Rais wa Mahakama ya Upeo Martha Koome.